TV Updates.
Siku ya tatu ya jaribio, na tumekuwa katika safari hizi za majaribio ya MV Mwanza hapa kazi tu tangu tarehe 25 siku ya Jumatatu. Bahati kubwa ni leo uwepo wa waziri wa Wizara ya Uchukuzi, lakini pia na naibu katibu mkuu. Waziri wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa tunaye ndani ya meli hapa. Baada ya kusikia kuna siku tatu sasa za kufanya majaribio ya meli hii, akatuacha siku ya kwanza chombo kisafiri kirudi, siku ya pili, siku ya tatu anakuja mwenyewe ili kushuhudia na kupata taarifa ya kitaalamu kwamba chombo hiki sasa kina uimara kiasi gani na mitambo yake ina ustahimilivu wa kiasi gani. Lakini pia yupo naibu katibu mkuu Dr. Ali Possi ambaye tunaye ndani ya meli hapa. Wote ni sehemu ya historia. Nasema ni historia kwa sababu gani? Ukubwa wa meli hii ni ukubwa wa meli ambayo ni kubwa kuliko meli yoyote katika ukanda wa maziwa yote makuu. Serikali ya Tanzania imegharamika kuitengeneza na hatimaye leo injini zimewaka na iko ndani ya maji.
Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kusimamia mradi huu kwa weledi mkubwa, uadilifu mkubwa na ufanisi mkubwa. Na leo hii tumeona matokeo, tumetoka hapa mpaka tumefika kwenye bandari yetu. Katika kufanya majaribio hayo tumekwenda spidi, tumeanzia noti 10, noti 12 mpaka tumefika noti 13, 15. Wakati wote engine room imefanya vizuri, engine zimefanya vizuri na mitambo yote yamefanya vizuri, hakukuwa na changamoto yoyote. Bahati nzuri mimi mwenyewe naongea ni marine engineer, nimepitia sana kwenye jambo hili nalijua vizuri. Overall kazi imeenda vizuri. Sasa tunaenda hatua nyingine ambayo tunakamilisha mambo madogo madogo ili kuhakikisha hivi karibuni meli hii ianze kufanya kazi rasmi. Kwetu sisi kama wizara, jambo muhimu katika operation ya meli ama vifaa vyovyote kama treni, usalama wa abiria mwanzo. Kwa vile tutahakikisha hivi karibuni tunamaliza mambo yote ya kiusalama na kuhakikisha kwamba meli iko tayari ili iweze kuhudumia Watanzania kama ilivyopangwa.
Miaka mitatu iliyopita wakati Mheshimiwa Rais Samia anaingia madarakani, hii meli wote mnafahamu ilikuwa imefikia asilimia 40 na sasa tunazungumzia asilimia 93. Kilichofanya hiyo meli ikajengwa si kingine ni fedha, kwamba serikali iliendelea kutoa fedha kujenga hiyo meli mpaka kufikia hatua hii tuliyofikia, ambayo meli ni kama imekamilika. Kwa sisi kwenda kufanya majaribio hayo ambayo tulianza siku ya Jumatatu na jana siku ya Jumanne, siku mbili, inaashiria kwamba ujenzi umekamilika. Vilivyobaki ni vidogo sana. Na kwa nini tumeenda siku mbili baada ya siku tatu? Ni kwa sababu zile siku mbili wataalamu walijiridhisha kwamba hatukuwa na haja ya kuendelea, kwa sababu vyote walivyokuwa wanaviangalia vimekaa vizuri. Ndio maana tulikuwa na wataalamu kutoka Poland, tulikuwa na wataalamu kutoka Ujerumani, tulikuwa na wataalamu kutoka Korea Kusini.
Nina amani, nina furaha na najisikia kupewa upendeleo, nafasi ya upendeleo, kwa sababu chombo kimejengwa kuanzia bamba au pleti ya kwanza, kimenyanyuliwa mpaka kufika hapa. Mitambo yote iliyofungwa ni mipya, haijawahi kufanya kazi. Mwisho wa siku kuna thamani ya zaidi ya bilioni 100 za walipa kodi wa Tanzania zinapokabidhiwa katika mikono yangu, kwamba nihakikishe chombo ninakiondoa salama na kirudisha salama katika safari zake za awali. Kwangu namshukuru Mungu na najisikia.
Kwanza kabisa tunapenda kuishukuru serikali kwa kutuamini, kwa kutupa kazi hii ambayo ni kazi muhimu sana katika historia ya nchi hii. Kama mnavyojua, hii ndio meli kubwa ambayo imejengwa katika ukanda huu wa maziwa makuu, na haikuwa project rahisi kwa sababu kama mnavyoona hii meli imeshakuwa hivyo mnavyoiona, lakini kila kitu kimejengwa kuanzia mwanzo kabisa. Imeanza kuanzia ile tunasema imejengwa from scratch. Na kama ambavyo waziri na mkurugenzi walivyosisitiza, meli hii imejengwa kwa ushirikiano wa Watanzania pamoja na Wakorea. Na ilifanyika jitihada ya makusudi kwanza kuwaleta Wakorea wenye utaalamu wa hali ya juu, lakini pia kuwapa ujuzi watu wetu ambao ni Watanzania ili waweze kuwa na uwezo wa kujenga meli. Kwa hiyo sisi kama wakandarasi kwanza tunajisikia fahari kubwa kuweza kufanya mradi huu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Kwenye upande wa ujenzi, ili eneo tulikuwa bado tuko katika hali ya chini sana, lakini Ni bahati nzuri au upande mwingine changamoto, tumeanza na mradi mkubwa wa kujenga meli kubwa kama ambavyo mnaiona. Ni meli kubwa sana katika eneo la maji ya maziwa makuu, labda ni meli ya kwanza kwa ukubwa. Tumeanza mradi tukiwa hatuna wataalamu wa ujenzi wa meli, lakini ujenzi wa meli wengi wao wamejifunzia hapa. Tunachoshukuru ni kwamba Watanzania wanaweza kufundishika kwa urahisi.
Miezi miwili mitatu nyuma na ushee hivi tumekuwa na asilimia 93 zikiwa zimeng'ang'ania hapo, tukisubiri jaribio la kuwasha injini ili kuweza kuongeza hizo asilimia pamoja na masuala mengine ambayo yanakwenda kukamilisha hizo asilimia zote 100. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya leo, baada ya mazoezi haya kukamilika, kuna asilimia ambazo wataalamu watakuja nazo na watatueleza kwamba meli hii imekwisha fikia asilimia kiasi gani. Mimi naitwa Edmond Rutajama. Hii ni MSCL Meli TV Mwanza.